Mama, umeona?
Mama mbishi. Hata mimi nimeona.
Ubishi wake huo. Tunang'ang'ania tupande mahindi.
Mama tatizo ubishi.
Mama, ukukopa vikoba kweli asale moja ufanye nini? Ni kaka. Ha. Ni kaka. Kaka. Mama njoo ni kaka.
Oh mama, oh mama, oh mama.
Zote hela hizo.
Nangu, japo sijapenda uondoke, ila nakuombea kwa Mungu upate hela uje utusaidie sisi na wadogo zako. Si unaona wadogo zako?
Haya mama, nakuahidi nitakuja hapa na gari, nitakuja na pesa mama.
Kweli ni wewe mwanangu, yale maneno kweli Mungu ametenda mwanangu, umerudi, umefanikiwa baba, umefanikiwa, umefanikiwa.
Chapa chapa chapa. Kwa nini unakula kwa watu wewe? Nilikukataza. Mama, huyu hapa anakula kwa watu wakati wewe ulimkataza.
Badilisha mpaka jina la ukoo kwa ajili yako. Don't hurt me, usiniache.
Joni.
I love you so much.
Nyoka ndo ana hatari kuliko mamba ndugu yangu. Nyoka tena ukutane na koboko au wa kijani hao. Mamba kwenye maji tu ndo wa kawaida, ila nyoka ndo noma. Afu ukutane na nge. Sawa? Chatu. Chatu kwenye miti anapendelea kuwepo kwenye meno ya miti. Kobra ana uwezo wa kurusha mate kutoka hapa hadi
Kwani kobra lazima uje muongelee kobra? Kuna kobra?
Mimi unanipangia maongezi ya kuongea au
Ah, unamkuta mtu na mahusiano yake, mimi ndo na mahusiano yangu nishapanga.
Nilikuwa namuelekeza na nilio viumbe wakali
Huwezi kumuelekeza sehemu nyingine?
Shida ni nini?
Shida si umeharibu sasa. Shida umeharibu, haya ngoja nikupange sasa wewe.
Kwamba
Mimi nakupenda.
Umenielewa Mungu?
Ndio baba.
Kile kiwanja mimi nitakukabidhi wewe, utajua jinsi gani cha kwenda kukifanyia, maana tayari umeshakuwa mwili mmoja na binti yangu.
Kweli.
Sasa familia moja.
Nashukuru sana.
Yaani kuzaliwa mimi ndo kuzaliwa dada.
Kweli.
Na hata rangi, sio unaona? Rangi utufiki mke wako.
Zile zile. Na mimi nakiahidi kile kiwanja nitaweka hata fence pale, nitalimalima kidogo kiukweli.
Kweli.
Nawashukuru sana.
Wanasema fanya jambo kijiji kituelewe.
Kweli.
Oya Pititi. Pititi.
Yaani mshikaji leo, yaani hadi siamini. Sijui unaota mwana. Yaani wiki nzima leo ndo umetulia nyumbani leo. Shikamoo.
Shikamoo mzee.
Mara bwana mjambo.
Niaje kaka?
Habari kaka. Oya Pititi, mtoto uliotoka naye jana yule sio mchezo yule.
Ah, basi inatosha.
Unajua wewe mwili wako hauendani na matendo unayofanya.
Kwanza kile kitoto mwanangu,
Ndio vitu vya Pititi hivyo mitulinga. Yaani kama ile juzi Pititi, umepanda juu ya meza, umeweka chupa kichwani unacheza inde inde inde. Alafu umemfuata mke wa mtu unamwambia leo tunaondoka na ukaondoka naye kweli. Wewe Pititi mbaya wewe.
Sio mke wa mtu tu. Bora hata akiwa mtu, mke wa mwanajeshi. Mpaka mwanajeshi cha kufanya hana.
Ndio vitu vyake Pititi.
Ila ogopa vikao.
Sema Pititi. Kuna siku ile umetoka na dada fulani yule dada wa baa. Wewe Pititi wewe mbaya wewe yani.
Wewe. Yaani sasa achana na hayo yote. Kubwa kuliko kuna huyo demu.
Nani?
Mtani wote wamemshinda. Wote tumemshinda. Cha ajabu yeye kumwambia dada mambo, akatoa simu, namba yangu hii hapa hii.
Nani huyo?
Sasa mimi na kipindi ndugu yangu.
Ah, namba chafu hiyo.
Baba uko vizuri.
Amina Kipini? Amina Kipini huyu, Amina Kipini.
Huyo huyu.
Huyu
Unamjua mimi na kipindi?
Si huyu amechora tatu kwenye paja huyu.
Scorpion.
Scorpion.
Ah! Familia. Unamjua mimi na
Ah, kia Mungu mkwe hapa, mkwe yupo.
Mzee familia huyu.
Tena huyu anapita.
Amina Kipini.
Huyu hapa.
Ah, si Amina Kipini.
Baba mkwe. Mambo vipi?
Baba mkwe tena?
Bwana wewe safi kabisa.
Mimi nikajua familia yangu, kumbe ni familia yangu zaidi. Baba mkwe.
Ah, kia Mungu.
Amina Kipini na staili yake moja, mguu mmoja anaweka kwa hivi, alafu mwingine anaweka kwa hivi.
Na sawa.
Anakwambia home.
Safi.
Unamwambia away, unaingia nani?
Ni yeye.
Huyu nani? Huyu nani?
Mkwe ni huyu si shemeji yako huyu.
Sina shemeji mjinga, wewe nani wewe? Eh? Alafu mzee, huyu mtoto sio wako.
Kwanza mwache aende, hana msaada.
Hana aendani na sisi. Unaona kama minguo meusi meusi kama kwenye msiba.
Ndio wapo yupo kwenye tupo kwenye maombolezo.
Eti.
Ile bwana wewe noma.
Eh. Baba mkwe. Hatari.
Mkwe wewe noma.
Sio mimi tu. Hadi Amina Kipini.
Alafu sasa Amina Kipini anaenda.
Baba mkwe anasema
Anaenda.
mbona mimi anipi hizo taarifa mimi lakini?
Ubunifu wako.
Ubunifu.
Oho. Ba. Mekwisha. Kuna nini tena?
Unazimika una
Naona shemeji yako amekutuma.
usitumie neno kunituma na kwa kama ni mke wake. Mimi naangalia kwa ajili ya watoto wale. Unajua mimi ndio babao mamao kama hawa.
Okay.
Alafu wewe Kalimani wewe.
Ndio.
Nyie mlimwambia shemeji kwenye sebleni hapa, si mlisema mnaweka ile ambayo unakuwa unazimia simu?
Of course hapa tunaweka downlight, kwanza tunaweka taa za aina tatu. Tunaweka taa ambayo ni task lighting, tutaweka taa ambayo ni accent lighting kama hii hapa ambayo unaona kwenye uvungu hapo.
Yeah. Okay.
Na kuna hizi hapa ambazo unaziona hii mistari ambazo zina mwanga mkali.
Ndio.
Hizi ni ambient lighting. Kuna aina tatu za taa za muhimu tutakazoweka. Ndio.
Shemeji
Alikuwa hajakwambia shemeji?
mengine anamwambia sana dada, mimi ananificha ficha. Kwa hiyo sasa Kalimani, siku ile tulikuja ofisini kuna lile ulituonesha kama lichoo ulisema linatumia umeme.
Ndio. Lile licho lile la future lile.
Rafiki.
Lipo.
Weka hiyo.
Tutalifunga humu utaona.
Amesema unaweka chumbani kote kwake au na kwangu?
Nadhani itakuwa chumbani kwako. Ulitamani aweke na kwako pia?
Maana maana kusema nitaondoka sasa hivi kwa shemeji vitu vyangu havijakaa vizuri.
Hakusema hiyo. Hiyo hakusema. Hiyo hakutuambia. Lakini si unaona vitu vina kazi inaendaje unaona?
Ndio vitu vya future hivi.
Vitu vya future.
Na mimi mtanijengea, nasema mtanijengea utafikiri najenga sasa. Tujengeni vizuri hii na shemeji kwa sababu ni ya dada yangu. Hata kama shemeji tujengeni vizuri hii.
Sawa.
Weka hizo zote za future, weka ile application ya kuzima na kwenye simu yangu utaweka. Sina tunaweza tukatumia.
Sawa. Nitakupa wewe, nitakuelekeza afu utamuelekeza dada.
Ya, tunaishi vizuri sana na shemeji yangu.
Au unasemaje?
Funga mote ita niwekeza, nasema tena niwekee. Weka ita za umeme, kila kitu kiwe cha future kama ambavyo mmetuonesha dukani.
Hatuta
Downlight funga, dim funga, mmesema dim, umesema zinaitwa dim.
zinaitwa accent lighting, task lighting na kuna ambient lighting.
Ehe.
Hizo ni taa tatu muhimu kabla ya decoration lights.
Zote hizo funga.
Kabla hata hujafunga shandalia lile taa la urembo lile pale.
Zote funga. Sasa na samani unaweza kuwa na 2000. Nitakurudishia shemeji yake.
Sasa kuna commission kule dukani kule, labda kama ni waombe, kama kuna discount ya dada
Au acha tu hela ni mwanaume kuomba hela nawe haijakaa vizuri.
niache. Sasa sukari